Habari za muda huu, karibuni katika kipindi chetu pendwa cha Darasa Mtandao kupitia Mwalimu Kohelet Luhwago, mwalimu wa somo la Kiswahili. Tupo leo kwa ajili ya kuangazia somo la Kiswahili kidato cha sita, na katika Kiswahili tutajifunza mada kuu ya tafsiri na ukalimani na mada ndogo tafsiri. Mada hii ni mada yenye changamoto sana miongoni mwa wanafunzi na wasomaji wengine. Sasa leo tumekuja kwa ajili ya kuondoa hizo changamoto unazokumbana nazo kupitia mada ya tafsiri, na tunataraji baada ya kipindi hiki uweze kufasiri neno tafsiri, uweze kujua mbinu za kutafsiri, aina za tafsiri, lakini ikiwezekana uweze kujua dhima za tafsiri na tuchambue kidogo dhana ya matini. Kwa kuanza, tuanze kwa kufasiri neno tafsiri. Unaelewa nini kuhusu neno tafsiri? Neno tafsiri kwa lugha ya Kiingereza tunaita translation. Tafsiri ni mchakato wa kuhawilisha mawazo yaliyo katika maandishi kutoka lugha chanzi kwenda lugha lengwa bila kupotosha maana. Ni mchakato wa kuhawilisha, mchakato wa kuhawilisha mawazo yaliyo katika maandishi, kutoka lugha chanzi, kwenda lugha lengwa bila kupotosha maana. Mchakato wa kuhawilisha mawazo yaliyo katika maandishi kutoka lugha chanzi kwenda lugha lengwa pasipo kupotosha maana. Ili iwe tafsiri, lazima iwe katika maandishi. Kama haipo katika maandishi, hii inakuwa si tafsiri tena, bali ni kitu kingine, hususan ukalimani. Na lazima mawazo hayo yahawilishwe kutoka lugha chanzi au kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Ukiangalia maana yetu ya tafsiri, utabaini kuna mambo kadha wa kadha ambayo inabidi uyafahamu. Jambo la kwanza, kuhawilisha au uhawilishaji. Neno uhawilishaji kama linavyotumika katika tafsiri hutumiwa likiwa na maana ya kuhamisha mawazo kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Kuhamisha mawazo. Kuhamisha mawazo kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Mathalani, inaweza kuwa kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza. Kitendo cha kuhamisha mawazo hayo tunasema umehawilisha, umefanya kitu kinachoitwa uhawilishaji. Lakini kuna lugha chanzi. Lugha chanzi, wengine wanaita chasili. Lugha chanzi. Lugha chanzi ni lugha iliyotumika kuandikia matini kabla ya mchakato wa kutafsiri. Kabla ya mchakato wa kutafsiri. Lugha iliyotumika kuandikia matini kabla ya mchakato wa kutafsiri. Kwa mfano, unatafsiri kutoka Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili. Kiingereza itakuwa ni lugha chanzi, alafu Kiswahili itakuwa ni lugha lengwa. Tumepewa pia hapa neno lugha lengwa. Lugha lengwa wakati mwingine wanaita matini ya tafsiri. Lugha lengwa ni ile lugha iliyotumika kuandikia matini baada ya mchakato wa kutafsiri. Ukishafanya mchakato wa kutafsiri, ile lugha ya tafsiri ndo wakati mwingine tunaita lugha lengwa baada ya mchakato.
Au baada ya mchakato wa kutafsiri. Kwa mfano, umetafsiri kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza. Kiswahili ni lugha chanzi na Kiingereza inakuwa ni lugha lengwa. Kwa mfano, umepewa neno la Kiswahili, wanasema ukistaajabu ya Musa, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ni methali hiyo, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kwa Kiingereza tunasema wonders never end. Wonders never end. Mwingine atasema maajabu kamwe hayaishi. Tutaangalia kwa nini tunasema wonders never end. Hii Kiswahili hii ni lugha chanzi na hii Kiingereza hii ni lugha lengwa. Lakini pia kuna kitu kinaitwa matini chanzi. Matini chanzi ni ile matini iliyo katika lugha yake ya awali kabla ya mchakato wa kutafsiri. Kabla ya mchakato wa kutafsiri. Ile matini iliyo katika lugha yake ya awali kabla ya mchakato wa kutafsiri. Lakini pia kuna matini lengwa. Matini lengwa ni ile matini iliyotumika, ni ile matini ambayo ipo katika lugha baada ya mchakato wa kutafsiri. Ile matini inayopatikana baada ya mchakato wa kutafsiri inaitwa matini lengwa. Maana yake haipo katika lugha yake ya awali, baada. Wakati mwingine inaitwa matini ya tafsiri. Mpaka hapo tumeshaangalia dhana ya tafsiri na baadhi ya mambo yanayopatikana katika tafsiri. Tuangalie mfasiri. Kama kuna kitu kinaitwa tafsiri, basi kuna mfasiri. Tafsiri ni mchakato, lakini mfasiri ni mtu. Kwa ujumla tunasema mfasiri ni mtu anayehawilisha mawazo kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine iliyo katika maandishi. Mtu huyu ni mtu anayehawilisha mawazo, mtu anayehawilisha mawazo kutoka lugha chanzi kwenda lugha lengwa au kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Tunamuita mfasiri na sio mtafsiri, anaitwa mfasiri. Si kila mtu anaweza kuwa mfasiri. Ili uwe mfasiri lazima uwe na sifa bainifu, tunaita sifa za mfasiri bora. Sifa za mfasiri bora. Si kila mtu anaweza akafanya au anaweza akahawilisha mawazo kutoka lugha moja kwenda nyingine. Lazima awe na sifa bainifu kama ifuatavyo. Moja, awe na ujuzi wa lugha mbili au zaidi. Awe na ujuzi wa lugha mbili au zaidi, hususa ni zile anazoshughulika nazo, yaani lugha chanzi na lugha lengwa. Awe na ujuzi wa lugha mbili au zaidi, hususa ni zile anazoshughulika nazo, yaani lugha chanzi na lugha lengwa. Nyingine, ajue utamaduni wa jamii mbalimbali. Ajue utamaduni wa jamii mbalimbali. Utamaduni ni mila, desturi na maisha ya jamii fulani. Jamii hii inaishije? Lazima atambue utamaduni wa jamii husika, hususan ile jamii anayoifanyia kazi. Pia mfasiri bora hana budi Kusoma kazi za wafasiri wengine. Kusoma kazi za wafasiri wengine. Kusoma kazi za wafasiri wengine. Asijiamini tu kwamba yeye anajua kila kitu. Aweze kupitia kazi za wafasiri wengine ili aweze kubaini wenzake wanafanya nini na yeye afanye kitu gani. Lakini pia mfasiri huyu hana budi kuwa mwaminifu na mwadilifu. Awe mwaminifu na mwadilifu. Awe mwaminifu na mwadilifu, yaani asiwe tapeli. Wapo baadhi ya wafasiri wengine wanakuwa ni matapeli. Kumbuka kwamba kazi hii ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Unaweza ukalipwa, na mara nyingi katika tafsiri unaweza ukalipwa kwa neno, kwa sentensi au kwa matini nzima. Mtu huyu hana budi kuwa mwaminifu na mwadilifu. Sifa nyingine, awe na maarifa ya tehama. Awe na maarifa ya tehama. Maarifa ya tehama ni maarifa ya kutumia kompyuta ili aweze kuchambua mambo mengi. Hana budi kujua jinsi ya kutumia kompyuta. Hii pia ni sifa ya mfasiri bora. Zipo sifa nyingi sana za mfasiri bora, lakini hapa tumeangalia baadhi tu ya sifa. Sasa ili uwe mfasiri bora ni lazima uwe na sifa hizi na nyingine nyingi. Baada ya kuangalia sifa za mfasiri bora, hebu tugusie dhana ya matini. Tugusie dhana ya matini kwa ufupi. Nini maana ya matini? Unaelewa nini kuhusu neno matini? Matini ni neno au mfululizo wa maneno yaliyo katika maandishi. Neno au mfululizo wa maneno yaliyo katika maandishi. Ili iwe matini, sharti iwe katika maandishi. Matini inaweza kuwa neno, inaweza kuwa kirai, inaweza kuwa kishazi, inaweza kuwa sentensi au inaweza kuwa habari nzima, ili mradi tu iwe katika maandishi. Kwa hiyo kazi yoyote iliyoandikwa inaitwa matini. Na matini tumeona kwamba kuna matini chanzi na matini lengwa. Zipo aina mbalimbali za matini. Naita aina za matini. Kwa ujumla tuna aina kuu tatu za matini ambazo ni matini elezi. Ya kwanza ni matini elezi. Matini elezi ni aina ya matini inayoegemea upande wa mwandishi katika kuelezea hisia zake. Huegemea upande wa mwandishi katika kuelezea hisia zake. Matini elezi ni aina ya matini ambayo huegemea zaidi upande wa mwandishi katika kueleza hisia zake. Mwandishi ana hisia gani? Anatoa hisia zake kinaga ubaga. Kwa mfano, Kwa mfano, kazi mbalimbali za fasihi. Kwa mfano, kazi mbalimbali za fasihi. Katika kazi mbalimbali za fasihi, mwandishi hutoa hisia zake. Kupitia kazi utakayoisoma, utagundua mwandishi alikuwa na hisia gani. Aina nyingine ya matini ni matini arifu. Matini arifu. Matini arifu ni matini inayotumika kutoa taarifa au maarifa fulani. Hutoa taarifa au maarifa fulani. Wakati mwingine huwa ni maarifa ya kitaaluma. Matini hii inaitwa matini arifu. Kazi yake ni kutoa taarifa au maarifa ya mambo mbalimbali. Kwa mfano, kumbukumbu za mkutano. Kwa mfano, kumbukumbu za mkutano. Mmefanya kikao au mkutano, mnatunza kumbukumbu. Zile kumbukumbu zinatunzwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Ile ni taarifa kwamba tulikaa kikao tukajadili masuala kadha wa kadha, na yanakuwa yameonyeshwa katika hiyo matini. Matini ya namna hiyo tunasema ni matini arifu, kwani inatoa taarifa au maarifa juu ya jambo fulani. Aina ya tatu ya matini inaitwa matini amili. Matini amili. Matini amili ni aina ya matini inayoegemea upande wa hadhira ni aina ya matini inayoegemea upande wa hadhira, na matini hizi huwa na ushawishi, huweza kumshawishi hadhira aendane na matakwa ya mwandishi. Huegemea upande wa hadhira, huegemea upande wa hadhira na huifanya hadhira ishawishike na kile kinachozungumzwa na mwandishi. Kwa mfano, matangazo ya biashara. Matangazo ya biashara huwa na lugha ya ushawishi. Kunakuwa na maneno mengi yanayomvuta hadhira ili aweze kununua bidhaa. Kwa mfano, matangazo ya mpira wa miguu labda wa Simba na Yanga. Mechi haijafanyika, lakini kabla ya mechi kunakuwa na maneno mengi ya ushawishi yanayomfanya mtu aende uwanjani akaone kuna nini. Maneno mengine mpaka mengine ambayo hayapo. Matini kama hizi kazi yake kubwa ni kumshawishi hadhira ili aendane na kile ambacho mwandishi anakitaka. Matangazo ya biashara, lakini pia na mambo mengine ambayo yana ushawishi kwa hadhira. Hizi ni aina kuu tatu za matini. Baada ya kuangalia aina hizi za matini, sasa twende moja kwa moja kuangalia mbinu za tafsiri. Tunaita mbinu za tafsiri au aina. Mbinu au aina za tafsiri. Ukiulizwa mbinu za tafsiri na ukaulizwa aina za tafsiri, maneno hayo yana mwelekeo mmoja. Tafsiri ina mbinu kuu nne. Ya kwanza inaitwa tafsiri ya neno kwa neno, ambayo kwa Kiingereza wanaita word to word translation. Aina ya pili tuna tafsiri sisisi. Ya tatu tuna tafsiri ya kisemantiki.
Na mwisho tuna tafsiri ya kimawasiliano. Tuanze kwa kuangalia tafsiri ya neno kwa neno kwa ufupi. Zipo mbinu kuu nne za kutafsiri ambazo ni tafsiri ya neno kwa neno, tafsiri sisisi ambayo kwa lugha ya Kiingereza mnaita literal translation, tafsiri ya kisemantiki mnayoita semantic translation, na tafsiri ya kimawasiliano ambayo kwa lugha ya Kiingereza inaitwa communicative translation. Tuanze na tafsiri ya neno kwa neno. Tafsiri ya neno kwa neno ni aina ya tafsiri ambayo mofimu na maneno hufasiriwa yakiwa pweke pweke. Mofimu na maneno hufasiriwa yakiwa pweke pweke. Hii ina maana kwamba tafsiri hii huanzia katika ngazi ya mofimu. Unatafsiri kuanzia ngazi ya mofimu ndipo unaendelea na ngazi nyingine. Hii inaitwa tafsiri ya neno kwa neno. Kwa mfano, tafsiri sentensi ifuatayo kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza. Kiswahili tunasema alikwenda mpaka sokoni. Alikwenda mpaka sokoni. Tafsiri sentensi hii kwa kutumia mbinu ya neno kwa neno. Unaanzia ngazi ya mofimu, ikiwa na maana kwamba kama kuna mofimu unazitenga pweke pweke na maneno yanabaki pweke pweke, bila kuzingatia muktadha na bila kuzingatia utamaduni wa jamii husika. Kwa lugha ya Kiingereza hii tayari tunamzungumzia mtu mwingine, yaani nafsi ya tatu. Anaweza akawa mvulana au akawa msichana. Kwa hiyo tunasema he or she. Ili hii ni wakati uliopita, tunasema past. Kwenda tunasema go. Mpaka tunasema until. Sokoni tunasema market. Sasa utasema she, he or she past go until market. Huwezi kupata dhana iliyokusudiwa kwa sababu tumetumia mbinu ya neno kwa neno. Tumeanzia kutafsiri kuanzia ngazi ya mofimu. Katika neno alikwenda tuna a, tuna li, alafu kwenda ni neno, mpaka ni neno, sokoni pia ni neno. Hii ni mbinu ya neno kwa neno. Mbinu nyingine inaitwa tafsiri sisisi. Tafsiri sisisi. Tafsiri sisisi ni aina ya tafsiri ambayo maneno hufasiriwa yakiwa pweke pweke. Maneno hufasiriwa yakiwa pweke pweke. Maneno hufasiriwa yakiwa pweke pweke. Neno pweke pweke, tukisema huyu ni mpweke, maana yake yuko peke yake, ana unyonge. Kwa hata hapa maneno yanafasiriwa yakiwa pweke pweke. Tofauti yake na tafsiri ya neno kwa neno inaanzia kwenye ngazi ya mofimu, wakati tafsiri sisisi inaanzia kwenye ngazi ya neno. Kwa mfano unasema Juma anakwenda kula chakula. Juma anakwenda kula chakula. Tafsiri kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza. Kwenye lugha ya Kiingereza tunatafsiri neno moja baada ya neno jingine. Juma ni nomino ya pekee, inabaki kama ilivyo. Anakwenda, going. Kula, eat. Chakula, food.
Tumetafsiri kwa kutumia tafsiri sisisi ambayo maneno hufasiriwa yakiwa pwekepweke. Usiangalie mpangilio hapa, haizingatii muktadha, haizingatii utamaduni wala kitu kingine chochote. Aina ya tatu au mbinu ya tatu inaitwa tafsiri ya kisemantiki. Mbinu ya tatu inaitwa tafsiri ya kisemantiki. Tafsiri ya kisemantiki ni aina ya tafsiri inayozingatia maana. Huzingatia maana kama neno lenyewe semantiki linavyojizungumzia. Huzingatia maana. Maana iliyokusudiwa na mzungumzaji wa lugha chanzi inapaswa pia ieleweke kwa yule wa lugha lengwa. Kinachozingatiwa hapa zaidi ni maana, utafsiri pasipo kupotosha maana. Kwa mfano, tunasema lugha ya Kiingereza, tunasema wonders never end. Wonders never end. Kiswahili tunasema maajabu, maajabu kamwe hayaishi. Maajabu kamwe hayaishi. Wonders never end. Maajabu kamwe hayaishi. Mfano mwingine anasema haya, Kiingereza anasema Mary married John. Mary married John. Hatuzingatii utamaduni wa jamii yoyote, tunatafsiri kulingana na maana iliyokusudiwa. Maana ya lugha chanzi iendane na maana ya lugha lengwa. Kiswahili chake tutasema Mary alimuoa John. Hatujazingatia utamaduni. Mary kwa vyovyote vile huyu ni msichana, John ni mvulana. Kwa hapa huyu mvulana kaolewa. Lakini kuna baadhi ya jamii huo utamaduni haupo. Lakini kwa kuwa tunazingatia maana za msingi za lugha chanzi iendane na lugha lengwa, tunaona moja kwa moja hapa kuna mchakato wa mwanamke kumuoa mwanaume. Aina ya mwisho lakini si kwa umuhimu ni tafsiri ya kimawasiliano. Tafsiri ya kimawasiliano. Tafsiri ya kimawasiliano ni aina ya tafsiri inayozingatia maana, itikadi, mazingira na utamaduni wa jamii husika. Pamoja na kuangalia maana, tafsiri hii inaangalia itikadi, inaangalia mazingira pamoja na utamaduni wa jamii inayohusika. Na tafsiri hii inaonekana kuwa bora kuliko tafsiri nyingine zilizokwisha kuziangalia. Kinachoangaliwa hapa ni kwamba pamoja na kuangalia maana, lakini lazima utamaduni wa jamii inayohusika uzingatiwe. Kwa mfano hapa tuna Kiingereza anasema wonders never end. Mfano ule ule ambao tumeutumia kwenye tafsiri ya kisemantiki, lakini wonders never end hii ni methali ambayo tafsiri yake wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mfano mwingine Kiingereza anasema Mary married John. Tuone tofauti yake hapo. Mfano wa pili Kiingereza anasema Mary married John. Kiswahili chake tutasemaje? Katika utamaduni wa Kiafrika sio rahisi kwa mwanamke kumuoa mwanaume, lakini utamaduni wetu unaruhusu mwanaume kumuoa mwanamke. Na kwa kuwa hii ni tafsiri ya kimawasiliano inayozingatia itikadi na utamaduni wa jamii husika, tunasema John alimuoa Mary. Ukitafsiri hivi kwa kuzingatia tafsiri ya kimawasiliano utakuwa sahihi. Mfano mwingine, Kiingereza, kuna kitabu kinaitwa Things Fall Apart. Things Fall Apart. Nafikiri wengi mnakikumbuka. Tafsiri yake inaitwa Shujaa Okonkwo. Shujaa Okonkwo. Shujaa Okonkwo. Kiswahili wanasema barua ndefu kama hii. Barua ndefu kama hii. Hiki ni kitabu, lakini Kiingereza chake ukitafsiri wanaita So Long a Letter. Inaitwa So Long a Letter na sio long letter like this. Unasema so long a letter, barua ndefu kama hii. Umetumia tafsiri ya kimawasiliano. Baada ya kuangalia mbinu za tafsiri, tuangalie hatua za tafsiri. Hatua za kutafsiri. Unapofanya tafsiri lazima uzingatie hatua mbalimbali. Wakati mwingine tunasema mambo ya kuzingatia wakati wa mchakato wa kutafsiri. Ikumbukwe, yapo baadhi ya mambo yanazingatiwa kabla ya mchakato wa kutafsiri, lakini kuna mambo ya kuzingatia wakati wa mchakato wa kutafsiri au katika tafsiri yenyewe ambayo tunaita hatua za kutafsiri. Tafsiri nzuri huzingatia hatua zifuatazo. Ya kwanza inaitwa maandalizi. Hatua ya maandalizi. Katika hatua ya maandalizi, mfasiri hana budi kusoma matini nzima taratibu ili kubaini kama kuna maneno magumu au kama kuna changamoto yoyote aweze kuiandika sehemu ili imsaidie baadaye wakati wa kufanya tafsiri. Hatua ya pili inaitwa uchambuzi. Uchambuzi wa matini. Na hapa itakuwa ni matini chance, uchambuzi wa matini. Baada ya mfasiri kufanya maandalizi, huingia katika hatua ya uchambuzi. Katika hatua ya uchambuzi, wakati mwingine anakuwa na kijidaftari kidogo kwa ajili ya kuandika kama kuna msamiati mgumu, kama kuna istilahi mbalimbali zimetumika ni ngumu, ili aweze kuzifanyia kazi ziweze kumsaidia. Wakati mwingine inatumika misemo, methali, nahau na semi nyinginezo. Anatumia wasaa huo kuzipigia mstari ili imrahisishie shughuli nzima ya kutafsiri. Baada ya kufanya uchambuzi wa matini, mfasiri anafanya shughuli inayoitwa uhawilishaji. Uhawilishaji, mchakato wa kuhamisha mawazo sasa kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Mchakato huu anaufanya baada ya kuichambua matini kinaga ubaga, ndipo anaingia kwenye uhawilishaji. Kuhawilisha maana yake anahamisha mawazo kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Baada ya kufanya mchakato wa uhawilishaji, anaingia kwenye hatua ya nne inayoitwa kuandaa rasimu ya kwanza. Kuandaa rasimu ya kwanza.
Kuandaa rasimu ya kwanza. Msamiati ambao huwa wakati mwingine unatumika kwenye kuandaa unaitwa kudurusu, kusawidi, sio kudurusu, kusawidi. Kuandaa rasimu ya kwanza. Mfasiri baada ya kujiridhisha na uchambuzi wake na uhawilishaji wake, anaandaa rasimu ya kwanza, anaandaa tafsiri yake ya kwanza ili aweze kuangalia kama amekwenda sawa au hajakwenda sawa, na kama kuna changamoto yoyote aweze kuibaini katika hatua hizi za awali. Neno rasimu ya kwanza hili ni andiko la awali. Baada ya kuandaa rasimu hii ya kwanza, mfasiri anafuatia kwenye hatua inayoitwa kupitia. Kupitia rasimu ya kwanza. Baada ya kuiandaa rasimu yake ya kwanza, baada ya kuandaa andiko lake, baada ya kuandaa matini yake aliyoitafsiri, anakaa chini na kuipitia ili aweze kubaini hiki nilichokifanya kinaendana. Je, matini chanzi na matini lengwa zinawiana? Wakati wa kupitia anaweza akabaini kama kuna visawe havijakaa sawa au kuna kitu chochote hakiko sawa, ili apate wasaa wa kurekebisha. Na anayepitia ni mhusika mwenyewe aliyefanya mchakato wa kutafsiri. Baada ya mhusika kupitia rasimu ya kwanza, sasa rasimu hiyo inakuja kupitiwa na watu wengine, kusomwa rasimu ya pili. Sasa kusoma rasimu ya pili na mtu au watu wengine. Kazi ulioifanya mwenyewe inawezekana jicho lako lisione kila kitu. Ndio maana anachukua fursa ya kuwapa watu wengine waipitie, waisome, waone, je, huyu mfasiri yuko sahihi? Je, kuna uwiano baina ya lugha chanzi na lugha lengwa? Kama watabaini kuna dosari yoyote, mfasiri atafanya marekebisho ili atoe andiko linalostahili. Hatua ya mwisho ni kuandaa rasimu ya mwisho. Kuandaa rasimu ya mwisho. Baada ya kupitiwa na watu wengine na kubaini marekebisho ya hapa na pale, mfasiri anaenda kuandaa rasimu ya mwisho ambayo ndiyo matini sahihi iliyotafsiriwa, ambayo itakuwa ina uhusiano wa moja kwa moja au kuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya matini chanzi na matini lengwa. Tuangalie sasa maswali yanayoendana na mada yetu ya tafsiri. Unaweza kuulizwa tofautisha dhana zifuatazo kama zinavyotumika. Tofautisha dhana zifuatazo kama zinavyotumika katika tafsiri. Tofautisha dhana zifuatazo kama zinavyotumika katika tafsiri. Ya kwanza, matini chanzi na matini lengwa. Ya pili, lugha chanzi na lugha lengwa. Ya tatu, tafsiri na uhawilishaji. Na mwisho, tafsiri ya kisemantiki Na tafsiri ya kimawasiliano. Kazi yako ni kutofautisha dhana hizi. Swali kama hili ni swali la majibu mafupi, ni kuonesha tu tofauti baina ya dhana moja na nyingine na uweke mifano. Kwa mfano, matini chanzi, unaifafanua kwamba matini chanzi ni aina ya matini iliyoandikwa kwa lugha yake ya awali kabla ya mchakato wa kutafsiri. Lakini matini lengwa ni ile matini iliyoandikwa kwa lugha ya tafsiri, wakati mwingine tunaita matini ya tafsiri. Kuwe na kiunganishi kinachotofautisha dhana moja na nyingine. Unakwenda vivyo hivyo katika dhana zote hizi ulizopewa, kwani tumeshaziangalia. Swali jingine unaweza ukaulizwa, ubora wa tafsiri. Ubora wa tafsiri hutegemea weledi. Ubora wa tafsiri hutegemea weledi wa mfasiri mwenyewe. Thibitisha. Ubora wa tafsiri hutegemea weledi wa mfasiri mwenyewe. Umeona swali hilo? Ubora wa tafsiri hutegemea weledi wa mfasiri mwenyewe. Swali hili ni swali la majibu marefu ambalo huwa na utangulizi, kiini cha swali na huwa na hitimisho, na kila hoja inakuwa kwenye aya yake. Katika sehemu ya utangulizi unaangalia maneno ya msingi ambayo unapaswa kuyafasiri. Hapa kuna neno tafsiri, lakini pia kuna neno mfasiri. Fafanua dhana hizi mbili katika sehemu ya utangulizi. Kwa mfano, tafsiri ni mchakato wa kuhawilisha mawazo yaliyo katika maandishi kutoka lugha moja kwenda nyingine bila kupotosha maana. Na mfasiri ni mtu anayehawilisha mawazo yaliyo katika maandishi kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Kwa ujumla, ubora wa tafsiri hutegemea na weledi wa mfasiri mwenyewe kama ifuatavyo. Sasa utakachozungumzia hapa ni vitu gani hasa ambavyo mfasiri anapaswa kuwa navyo ili vifanye kazi yake kuwa bora zaidi. Kwa vyovyote vile utaenda moja kwa moja kwenye sifa za mfasiri bora. Zile sifa za mfasiri bora ndizo zinazofanya kazi ya mfasiri iwe bora zaidi au kazi ya tafsiri iwe bora zaidi. Kwa mfano, ajue utamaduni wa jamii mbalimbali. Tuliangazia baadhi ya vitu. Utamaduni, ajue utamaduni wa jamii mbalimbali. Mfasiri anapobaini au anapojua utamaduni wa jamii mbalimbali, inamsaidia kuleta tafsiri bora zaidi. Zipo baadhi ya jamii ukitumia maneno fulani kwao ni matusi, lakini kwenye jamii nyingine maneno hayo yako sawa. Kwa hiyo hana budi kujua utamaduni huo ili tafsiri yake iwe bora zaidi. Lakini aweze kujua lugha mbalimbali, hususa ni zile anazofanyia kazi. Sasa hoja moja inakuwa kwenye aya moja, unatiririka mpaka mwisho, alafu unakwenda kuweka hitimisho. Swali jingine, fafanua mbinu za tafsiri huku ukitoa mifano. Fafanua mbinu za tafsiri huku ukitoa mifano dhahiri. Mbinu za tafsiri tumeshazitazama, ambazo wakati mwingine tunaita aina za tafsiri. Mbinu hizo ni pamoja na tafsiri sisisi, tafsiri ya neno kwa neno, tafsiri ya kisemantiki na tafsiri ya kimawasiliano.
Kila moja unaweka mfano. Fafanua mbinu za tafsiri huku ukitoa mifano dhahiri. Unazifafanua tu. Tafsiri ya neno kwa neno ni aina ya tafsiri ambayo mofimu na maneno hufasiriwa yakiwa pwekepweke pasipo kuzingatia maana, muktadha wala utamaduni wa jamii husika. Kwa mfano, unaweka mfano wa tafsiri ya neno kwa neno, kwa maana ya kwamba kunakuwa na lugha chanzi na lugha lengwa kuonesha kwamba umefanya tafsiri. Mpaka kufika hapa uweze kujua maana ya tafsiri, na natumai unajua mbinu za tafsiri, unajua aina mbalimbali za tafsiri, na unaweza ukafasiri matini. Wakati mwingine unapewa matini, unapewa habari, tafsiri matini ifuatayo kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili. Unapewa habari ndefu, inaweza ikawa hadithi, wakati mwingine hata ushairi, au unaweza kupewa hata methali uweze kuzitafsiri. Na methali mara nyingi hutafsiriwa kulingana na mila na desturi za jamii husika. Usikose kipindi kijacho, tutaendelea na dhima za tafsiri pamoja na changamoto za tafsiri, ikiwa ni pamoja pia na utatumia mbinu gani kuondokana na matatizo ya tafsiri. Usikose kipindi kijacho. Karibuni sana.